Kwanza kabisa ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu wameweza kupigana tangu mwanzo mpaka mwisho na kupata mafanikio. Lakini la pili ni wapongeze wapinzani wangu vile vile kwa aina ya mchezo wamekuja nao. Wameweza kuja na kitu kipya ambacho kimeweza kutupa challenge nyingine kubwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba tumecheza nafasi nyingi, tumemiliki mpira, lakini hatukuweza kutumia vizuri nafasi za awali ambazo tulizipata na mechi ikaelekea kuwa ngumu hadi mwisho wa mchezo. Lakini mwisho wa siku tumeshinda mchezo. Ni kweli kwa maana kwamba wamekuja na mbinu, na mbinu ya kwanza ni kujilinda, lakini ya pili ni kujaribu kufanya mpira uwe taratibu mno, kwa maana ya kwamba kupoteza muda, kujiangusha, kufanya game iweze kuwa polepole sana, tofauti na sisi. Ukiangalia mechi tumemiliki sisi kwa muda wote wa mchezo, mpira tumekuwa tuko nao sisi, lakini shida kubwa imejitokeza kwamba kila time inapotokea contact yoyote basi Mganda alikuwa analala chini na mpira unasimama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hali ya kawaida joto la wachezaji huwa linarudi chini na kuanza upya kila wakati. Hii ndio ambayo imekuwa shida kubwa kwenye mchezo, lakini niseme hizo ndio mbinu zangu nazo leo na kwa kiasi fulani walifanikiwa, lakini mwishoni tumeshinda mchezo. Wapinzani walitusoma kwenye hicho kitu, wakakamata hizo sehemu wakiamini kwamba sisi ni bora mno kutoka kwenye flanks. Kwa hiyo walikuwa na udhibiti mkubwa pembeni. Lakini pamoja na hivyo, nimetangulia kuzungumza awali kwamba aina yao ya kuupoza mchezo kila wakati ilitupa wakati mgumu. Kwa hiyo ni kitu kipya tumekiona leo na naamini tunakifanyia kazi ili mchezo unaokuja kisijitokeze tena.
Okay, question from the
Kwanza niseme kukumbana na ugumu kwenye mechi ni jambo la kawaida. Kikubwa ni kwamba mwisho wa siku ufanikiwe kile ambacho umekitafuta. Lakini mimi naamini ni kweli nimekuwa mwalimu wa timu ya vijana ya taifa ambayo imekwenda Gabon kwenye AFCON na sasa hivi nina timu za wanawake. Naamini vile vile kwamba tutafika mbali kwa sababu tumejipanga vizuri, si mimi tu maana kwamba ya ubora wangu, hapana, isipokuwa shirikisho lenyewe na mbinu ambazo limeziweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu zetu zinakuwa vizuri. Kwa hiyo kama tulikwenda AFCON na timu under 17, tumekwenda COSAFA na timu under 20 ya wasichana tukashinda. Naamini kabisa tuna nafasi kubwa sana ya kujenga timu yetu na ikafika mbali zaidi.
The last question.
Hiyo ni mechi nyingine, tunarudi sasa kwenda kukaa sisi pamoja na vijana wetu kuangalia kwanza mchezo mzima na mapungufu yetu yalikuwa nini. Hatukuweza kutumia nafasi mapema, ndio pungufu la kwanza. Tulipata nafasi dakika 5 za mwanzo, nafasi kama karibuni tatu ambazo hatukuzitumia. Naamini tungezitumia Waganda wangefunguka na game ingekuwa vizuri. Lakini pia siwezi kuwasemea Kenya namna gani wataingia kiwanjani, kwamba wataangalia ubora ambao wamekuja nao Waganda na wao wafuatie, ama watakuja na mbinu zao nyingine. Kimsingi ni kwamba na wao sisi tumewaona, tumeangalia mechi yao ya kwanza, mechi za nyuma, na naamini ni timu nzuri vile vile, lakini hiyo ni fainali na sisi tutakuja katika mbinu za fainali.
Okay, thank you very much.
All protocol observed. I have no comment.
Say something, coach.
I have no comment on that.
As a coach, did the girls follow your instructions, you think?
As I've just said, I have no comment.
It is only good that you say something.
I've said.
Looking ahead, the playoff, how are you going to tackle that game? Are you going to give chance to other people, perhaps some who have not had chance to play for a number of minutes against Burundi? Can we have questions for Coach Bakari?